Ya, ni kweli kabisa ni kwamba ni mmoja wa wasanii wetu, lakini pia alikuwa ni DOP ambaye alikuwa anafanya kazi za kamera man, ku-shoot na kutengeneza kila kitu kuanzia tamthilia yetu ya Wagonga Ulimbo mpaka Dakika 90 amefariki dunia. Chanzo cha ajali ya ndugu yetu Bwana John Paul au maarufu tulikuwa tunapenda kumuita kwa jina la Nyandu Boy, alikuwa akijulikana hivyo kwenye tamthilia zetu zote mbili, tamthilia ya Dakika 90 pamoja na tamthilia ya Wagonga Ulimbo. Chanzo cha ajali ilikuwa ni ajali. Ajali ndio imesababisha kifo cha ndugu yetu Bwana John Paul. Ni ajali ya gari, ilikuwa jana majira ya saa 12 jioni. Walikuwa wametoka wameenda beach na baadhi ya washikaji kwa ajili ya kupungapunga upepo na nini, lakini wakati wanarudi, kwa mujibu wa watu ambao walikuwa kwenye gari, kwa sababu gari ilikuwa na watu watano, walisema kwamba gari ilimshinda dereva, alafu ikaacha barabara ikaenda kupiga kwenye miti pembeni. Sasa kwa mujibu wa watu ambao walikuwa kwenye ile gari wanasema ndugu yetu John alijaribu kama kutoa kichwa nje hivi, nadhani sijui alikuwa anaangalia gari inaelekea wapi au alikuwa anataka kuruka, kwa mujibu wao kujua haswa nini ambacho alikuwa amekusudia, lakini ile miti ya pembeni ndio ikapiga kichwa kile kupelekea mpaka ubongo kuruka kabisa. Kwa hiyo mpaka gari inaenda inasimama ile pale, tayari alikuwa ameshapoteza maisha. Msiba huko nyumbani kwao Tegeta Dar es Salaam, ndio nyumbani kwao na Bwana John Paul, na ratiba za mazishi ya kuna maki ilikuwa ni msiba wa ghafla, pia kuna ndugu wengine walikuwa mbali kidogo, lakini kwa sasa nadhani baada ya muda mfupi watakuja na ratiba kamili kabisa kujua lini tutampumzisha ndugu yetu au ratiba ziko vipi. Kwa hata sisi pia tuko standby hapa tunasubiria kujua nini ambacho kinaendelea. Asante sana, kiukweli tumempoteza mtu muhimu sana kwenye familia yetu. Ukizingatia alikuwa DOP, ameshuti Wagonga Ulimbo season 1 yote na season 2, Dakika 90 pia, lakini pia alikuwa mwigizaji, alikuwa mshauri, alikuwa ni mmoja wa watu wa muhimu sana kwetu. Kiukweli tumempoteza mtu muhimu sana ambaye alikuwa anahitajika sana kwa wakati huu tukiwa kwenye mapambano makubwa kwenye industry yetu ya sanaa kiujumla.